Chid Benz, mapokezi ya Mwanza umeonaje kwanza wewe kama King Kong na legend wa hip hop?
Mazuri sana.
Mazuri. Sawa sawa. Ni kile ambacho ulikuwa umekitegemea kuja kukiona kwa wana Mwanza ndio hicho ambacho umekiona au imekuwaje?
Of course, of course.
Sawa sawa. Lakini pia kwa matamasha kama haya Wasafi Festival yanavyokuwepo kwenye mchango wa yana mchango gani kwenye game ya muziki ambao tupo nao hapa Bongo Flava?
Yana mchango kama mchango ulivyo, sababu tayari ni mchango kwenye mziki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanya mziki unakuwa busy na mziki unatambaa,
Yeah. Ndio.
mziki unasogea.
Sawa sawa, lakini tunatambua kwamba kuna wasanii wengi sana wa hip hop wapo hapa Tanzania, lakini na jana pia ilikuwa utamaduni wa hip hop. Wewe kama artist wa hip hop kuwakilisha wana hip hop wenzio kwenye tamasha kama hili, inakujenga vipi na inakufanya ujisikie vipi kama mmoja wa wasanii ambao upo hapa Tanzania?
Najisikia kama ni moja kati ya wasanii ambao tuko hapa Tanzania na ni mwana hip hop ambaye najifurahia kwa wakilisha zangu.
Ndio.
Rashidi, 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 Rashidi.
Yeah, sawa Chidi, lakini pia jana ilikuwa ni siku ya hip hop. Jana ilikuwa ni siku ya hip hop, tumetimiza miaka 50. Wewe kama legend wa hip hop, what is your take, bro?
No, kiukweli bado sijakuwa naweza kuzungumza kuhusiana na hip hop kihivyo kwa sasa na kwa nchi yangu na kwa namna ambavyo mimi nafanya, lakini naombea ni mziki ufike na usogee.
Yeah. Au sio? Sawa, lakini pia tunaona sasa hivi mziki wa mapiano unakimbiza sana hadi wana hip hop wameanza kufanya mapiano. Je, tutegemee kuona mapiano kutoka kwa Rashidi kutoka pale Ilala?
Rashidi ni nani sasa?
Chid Benz.
Oh, mimi.
Yeah.
Oh, mapiano ni mziki, sawa, na sisi ni wanamuziki, umeelewa?
Oh yeah.
Kwa hivyo mwanamuziki ni mtu ambaye anafanya muziki wowote tofauti na msanii.
Oh yeah.
Umeelewa? Mimi ni mwanamuziki, tegemea kunisikia kwenye mapiano, tegemea kunisikia kwenye taarabu, kwa sababu mimi nimeimba na Khadija Kopa, nimeimba na Banza Stone, nimeimba na Ali Choki, Mzee Yusufu.
Yeah. Mzee Yusufu. Yeah.
Kwa hiyo tegemea kunisikia popote pale kama mwanamuziki. Yeah, kwa hivyo nikisikia reggae inafanya hivyo, nitaenda kwenye reggae na mimi.
Yeah.
Sielewi wanaosema mapiano sio mziki mzuri, siwaelewi.
Yeah.
Kwa sababu mfano mimi najua hip hop sana, lakini mimi natamani sasa hivi nifanye pia mapiano, kwa sababu ndio kitu ambacho kina sauti kubwa kwenye watu sasa hivi, ili watu wajue kwamba mimi okay naenda na muda wote, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Nataka kuwa kwenye muda wote, sawa eh?
Yeah.
Ukiweka reality ni kwamba Fid Q kafanya mapiano, si ndio?
Yeah.
Na watu wame complain, lakini Fid Q kashaondoka kwenye hiyo hali ya kusema hip hop hip hop, kashaondoka, umeona? Ni mwanamuziki sasa hivi. Fid Q anaweza kaimba na mtu yote.
Yeah.
Fid Q ameimba na yule nani wa taarabu yule dada yule Isha Mashauzi, watu wakaongea.
Isha Mashauzi.
Kaja kwa mapiano watu wameongea. Yule ni mwanamuziki Fid Q.
Lakini
Hayuko tena kwenye hip, lakini bado akisoma kwenye hip hop anabaki kwamba ni hip hop, lakini akisoma kwenye nyingine anaonyesha mimi ni mwenye uwezo.
oh yeah. Je, ni kweli kwamba mapiano imetushinda kiasi kwamba inabidi sasa Tanzania tuifanye?
Mada ikiwa mapiano sasa hivi hapa tutakuwa tunaongelea mapiano. Hatutaki kwa mapiano mada kwangu mimi.
Okay, umejipanga kuwaburudisha vipi wanamtwara na mikoa mingine kwenye Wasafi Festival ya msimu huu 2023?
Mimi nahisi kila mwananchi anajua Chidi amejipanga kuburudisha vipi. Kila mwananchi anajua Chidi atafanya show kali tu. Yaani show itakuwa kali tu. Kila mtu anajua Chidi atafanya show kali. Kwa hiyo nimejipanga, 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 nimejipanga mpaka sasa sijipangi tena, nafanya tu.
Au sio?
Yeah.
Neno lako la mwisho ni nini sasa kwa Tanzania wanakutazama sasa?
Nakupenda sana.